Wengi sana. Ndio maana mnatakiwa mwafundishe watoto wenu tabia za Kiislamu. Watoto wengine hawana adabu. Yaani kuna mtoto mwingine amekuja mgeni nyumbani, umeenda kumnunulia soda, lishaleta kikombe. Hii soda tunakunywaga tamu. Yaani hata mgeni hajaonja, lenyewe ishamimina tayari. Tena nakwambia tamu hii tumekunywa juzi. Yaani hata sijui wallahi inakuwaje. Hii inakuwaje? We ngaukola. Inakuwaje? Lakini mtoto aliyefundishwa na maadili ya Kiislamu, kwanza akija mgeni anaondoka pale sehemu ya, anakwenda kwa mama au kwa mzee ndani. Kina mama wengine mnajua mna majini kwa sababu hamjui kujihifadhi. Kutembea vichwa wazi, sijui mara hivi. Kwa hiyo majini yanakuwa ni mengi ya ajabu. Na wengi kina mama wengi, Mtume anasema wakati anakwenda Miraji aliwaona kina mama wengi sana katika moto wa Jahannam. Alimkuta mama mmoja yuko katika moto, mikono yake, mkono wa kwanza umefungwa, wa pili umefungwa na mnyororo wa moto, mguu umefungwa na mnyororo wa moto, na mguu umefungwa na mnyororo wa moto, alafu amepitizwa mnyororo katika tupu zake ukatokea utosini. Mtume akamuuliza Jibril, akamwambia huyu mwanamke huyu alifanya nini duniani mpaka anapata adhabu hii? Akaambiwa huyu alikuwa mama huruma, alikuwa huyu akatai, huyu alikuwa na mumewe, anamwacha mumewe anaenda kwa watu wengine. Sasa hiyo ndiyo adhabu yake. Unamwacha mumeo unaenda kufanya mambo ya ushenzi. Shauri yako we kaa tu, shauri yako. Hatari, utakuja kukutana na mizigo hujawahi kukutana nayo toka umeumbwa. Wallahi nakwambieni, hii dunia mnaona kina mama hii dunia inaenda mwisho. Hebu nataka nikuulizeni kina mama na kina baba na watoto, nataka nikuulizeni. Nataka nikuulizeni tu. Zamani wenga ukola. Zamani kumpata mtoto wa kike kirahisi ilikuwa ni vigumu sana. Wallahi wakati nimekuwa mimi, wakati mzee wangu marehemu mzee Othman Mazinge alikuwa ananichukua bado mdogo, ananipeleka msikitini, yeye anaswali kule, mimi nacheza pembeni. Nakumbuka wallahi wabillahi watallahi, mpaka nimepata umri, yule mzee sijawahi kumuona amesimama na mwanamke si wake. Sijawahi kumuona amesimama na mwanamke si wake. Si wake, sijawahi. Ilikuwa mtu kuzini unafanya kazi. Yaani ukitaka kuzini unajishauri, yule mwanamke nitazini naye vipi? Zamani watu walikuwa wanaandikiana barua, nakupenda naye anarudisha hata mimi. Sasa unasemaje? Anasema sijui wewe. Mambo vipi? Anasema safi tu, mpaka wewe unakufa au ya yeye hamjakutana. Sasa hivi si unaenda mjini, mtatoka hapa Kisamvule, si wote mmekaa kiti kimoja, si wote mna simu. Ukiombwa namba tu dakika 10 nyingi, 0788, dakika 10 nyingi. Au unaongopa kina mama? Si umewasikia? Ngakola, si umesikia eh? Umesikia eh? Mimi najua. Najua. Alafu angalia wanavyoongopeana. Kwa siku hizi tunaongopeana, wazungu wabaya. Akipigiwa simu utasikia hello baby. Linalopigia zee eti anaambia baby. Jamani baby ni kale katoto kadogo. Mnapata madhambi. Wewe jitu.